Haleluya. Kuna kuomba kunakokosea shabaha, na kuomba kunakokosea shabaha kwaweza kuwa kwa aina nyingi. Moja ni malengo yasiyo ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Mtu anayeomba akitaka kwamba matokeo ya maombi yakitokea yawe namna ambayo Mungu akiyatazama hayafurahii. Ni sababu moja ya kuomba vibaya. Haleluya. Kuomba vibaya kwaweza kwa kuomba bila kuamini, yaani bila kumjua unayemwomba, bila kumposition katika nafasi ya Mungu. Haleluya. Wewe unaomba baadaye unatia mashaka mwenyewe. Na mengi kuomba vibaya kuna vitu vingi ndani. Haleluya. Ambapo mwisho wake kuna kwenda nje ya shabaha. Kwa ndio maana nikapata jambo ambalo tunaendelea nalo jana na leo linaloitwa Mungu kutuongoza. Ni muhimu sana Mungu anapokuwa na agenda na wewe unataka ile agenda uifikie shabaha yake, uipate, lazima uwe ni mtu ambaye namna yako ulivyo na ulivyojiweka, Mungu hapati matatizo kukuongoza. Ndio kuna watu Mungu kuwaongoza ni shughuli. Bwana Yesu. Haleluya. Kuna watu Mungu kuwaongoza ni kazi kweli. Siku wamefurahi wanaona Mungu ni Mungu, siku nyingine kama mambo yameongea mpaka wanafurahi, wanageuka Mungu anakuwa kama hawamjui wala hawajai kumjua. Haleluya. Watu wanaoongozeka kama Ayubu, wanaoweza kusema hata kama mambo hayajaenda sawa, anabakia kuwa Mungu. Unajua sio wengi. Unajua hata kwenye kanisa ni wachache. Haleluya. Anayeweza kupoteza kitu cha thamani kubwa kama familia na nini aliyopoteza Ayubu, alafu anasema nilitoka tumboni uchi, nitarudi uchi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana. Ni moja mambo Mungu alitueleza mwaka jana kwa wale mliokuwepo. Mungu aliniambia hivi, yale ambayo mara nyingi huwa tunayasahau, tunashika vile vingine tunasahau. Kuna jambo Mungu alisema mwaka jana, akasema kufanikiwa kwenu katika kuvuna maradufu kutatokana na uwezo wenu wa kushukuru hata kama jambo halijawa kama ulivyotarajia. Kuna watu kwenye huu mwaka miezi 12 wameliweza hilo, kushukuru hata kama haikuwa kama ulivyotarajia. Lakini ndio Mungu alichosema. Haleluya. Uwezo wa kubaki ukimpa Mungu utukufu hata kama jambo halikuwa kama matarajio yako. Ni miongoni mwa mambo Mungu alitupa masharti ya kuvuna maradufu mwaka jana, na nina hakika walioweza sio wengi. Waliokumbuka kwamba jambo hilo ndilo lilikuwa mlango wa kuvuna maradufu, yawezekana wachache waliendelea kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ndilo ambalo linathibitisha mtu aliyejiachilia akajikabidhi akajikana. Unajua, kuongozwa na Mungu hakuwezekani kwa mtu ambaye hajajikana. Umenielewa?
Kwa sababu njia za Mungu saa nyingine sio njia zetu, na yeye mwenyewe amesema. Haleluya. Njia za Mungu wakati mwingine sio njia zetu. Kwa mtu ambaye hakujikana, ni vigumu mno kujikabidhi muda wote kwenye kuongozwa na Mungu. Haleluya. Kuongozwa na Mungu kunahitaji maisha yaliyojikana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli wakiwa wanasafiri kutoka huko kwa Farao Misri wanakwenda Kanaani, walianza kama wanaweza. Naomba tusome kitabu cha Kutoka sura ya 13. Nisikilize hii kitu hapo. Sura ya 13, sikiliza hii kitu hapo, mstari wa 17 na 18. Anasema hivi: ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Unasikia maneno? Ikawa ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Sawa sawa. Njia ya karibu, ndugu yangu, siku zote tunaipenda. Tuko pamoja? Njia ya karibu inamaanisha njia ambayo matatizo ni machache iwezekanavyo. Tutakwenda pamoja? Ni njia ambayo mambo unayoyataka unaweza kuyapata kwa haraka iwezekanavyo. Ni njia ambayo watu watakupenda kwa kadri inavyowezekana, na unaweza kuongezea uroho. Saa ingine yaweza kuwa ya Mungu, saa ingine zisiwe ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ikitokea ni ya Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Lakini saa ingine inaweza isiwe hiyo ndio ya Mungu. Njia ya Mungu inakutaka upite kwenye kamoto fulani kama Yusufu, kumbe ndio unaelekea ikulu. Unatupa shimoni kwanza na kaka zako, unaona kabisa, unajua kabisa jamaa ni brother kabisa, tulizaliwa wote, akutupa shimoni. Kumbe ndio unaenda ikulu. Baada ya kugundua wewe ni anaweza kupata hela na kuuza. Piga bei kabisa, unasikiliza yeye hapo nipe 50 bwana. Ah, nitakupa 20. Ah, ndogo kwa kama mtu mmoja ni damu yangu kabisa, siwezi kuuza kwa 20. Nipe. Haleluya. Hapo nipe 40. Unapigwa bei na unasikiliza na anayekuuza ni brother. Kumbe brother anakuuza kukupeleka ikulu katawala. Kama hujajiweka vizuri, Mungu akuongoze, utafanya matata mengi hapo katikati. Tunaelewa vizuri? Na hapo ndipo tunapopatikana. Tunafanyaga matata saa nyingine zilikuwa ndio njia yenyewe ya kutupromote, ya kutupandisha. Halafu tumeshafanya matata ya kutosha na promotion yenyewe unaikosa. Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Story haituambii Yusufu alikuwa na jibu chochote. Tangu anatupa shimoni Hakuna neno limeandikwa Yusufu akasema. Wanampiga bei, hakuna neno limeandikwa Yusufu akasema. Wanamfikisha Misri, anaingia kwenye soko jipya kule, hawajui wote, anauzwa kama bidhaa. Waishmaeli wanamuuza kwa Wamisri. Haleluya! Sokoni bei wanaweka na faida yao, maana wamenunua kwa bei fulani kule kwa mabrother. Sasa huku lazima bei iwe juu, wapate na faida. Kama anauzwa 40 huku kule 120,000. Haleluya! Hii nipe 200,000. Jina la Yesu libarikiwe. Bei, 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 bei. Mpaka jamaa mmoja akamchukua, anaitwa Potifa, kampeleka nyumbani, mtumwa. Na utumwa huwezi kuwa mtumwa bila kupigwa muhuri wa moto. Haleluya! Chuma kikachemshwa, jamaa ameleta mtumwa wake mpya, chuma kikachemshwa, alafu kikaletwa, sio alikuwa anapiga huku kwenye kisogo au kwenye mkono popote, kikawashwa, ajulikane huyu mali ya Potifa. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu wanaochongea hapo. Biblia ikiandika njia zangu si njia zenu, si unasoma haraka haraka. Haleluya. Anaposema mawazo yangu si mawazo yenu, usi unasoma haraka haraka, unatulia kidogo naelewa. Wakapiga muhuri wa moto, alama inayosoma. Maana watumwa walikuwa ni wengi, kila mtu alikuwa na mtumwa, lazima ijulikane huyu mtumwa wa nani. Alama inapigwa muhuri wa moto. Kijana kafanya kazi, hana malalamiko yoyote, halalamiki. Nyumbani kwa Potifa kawa kama mtoto wa ndani, anapowajibika na mambo ya familia, utafikiri ndio mzaliwa wa kwanza. Haleluya! Hakuna uchungu, waliuza, walifanya nini, wakalifanya hivyo, hakuna uchungu hata kidogo. Anapiga kazi nyumbani kwa Potifa kama mtoto wa ndani, tena mzaliwa wa kwanza. Haleluya! Ameishi mpaka Potifa mwenyewe akaona huyu jamani wa tofauti. Akaona, kijana njoo, ninachokuona tangu nimekuja hapa, Mungu amenibariki, hata tabia yako yenyewe imenifurahisha. Sasa kijana, nakuondolea utumwa. Wewe humu ndani ni bosi hata juu ya wanangu. Hautakuwa bosi tu kwa mke wangu na mimi, lakini yeyote aliyesalia humu ndani, wewe kwake ni bosi. Vitu vyote vya hapa vitasimamiwa na wewe, maamuzi yote ukiondoa mimi na mke wangu, yaliyosalia yote, maamuzi yote yatakuwa chini yako, juu ya wengine wote waliosalia. Unaanza kunielewa sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Angefika kama msumbufu, kuna siku angeinuliwa? Hakuna. Angefika kama mauchungu yake walimuuza walifanya, unafikiri angeinuliwa? Hakuna. Jina la Yesu libarikiwe. Baadaye kesi ikatokea ambayo ushahidi unathibitisha hana uwezo wa kujitetea, kapelekwa jela kwa hukumu isiyo na ukomo. Wanasheria wanajua kila hukumu inatakiwa itaje miaka mingapi, kama ni ya maisha iseme, kama sio ya maisha isijulikane ni miaka kadhaa. Sasa yeye Biblia inasema akatupwa gerezani. Haleluya! Hakuna zaidi, yaani imeisha, unatupa halafu umesahaulika. Jina la Yesu libarikiwe. Hata ukisahaulika, Mungu anakukumbuka. Ndio maana anasema mateso yatakoma. Hayatakoma kwa sababu kuna viashiria vya kibinadamu, yatakoma kwa sababu ni Mungu anakusudi na wewe. Na wewe umejilengesha kwenye target ya kimungu. Jina la Yesu libarikiwe. Vijana kaenda gerezani kama aliyetupwa na nobody cares, hakuna mtu anajali. Wamemtupa, imeisha, hakuna.
Yusufu wala kumwongelea, wameshamtupa wamemaliza. Yusufu kule gerezani akafika pale gerezani akawa mzalendo, utafikiri gerezani. Majukumu yote anafanya kwa moyo mweupe mpaka mkuu wa gereza kanajua hivi, siwe tu kiranja wa hapa, yaani ulivyo unatakiwa waongoze hao wenzako, wakorofi hao waongoze. Jina la Yesu libarikiwe. Wale wakorofi korofi wote wakawekwa chini ya Yusufu waongoze. Maana hana ukorofi. Ameingia mle utafikiri nyumbani, utafikiri hakuna adhabu yote imetolewa. Haleluya. Moyo mweupe, anawajibika, hana kinyongo na mtu. Wamenisingizia asingekuwa hana kitu ya aina hiyo. Haleluya. Wamenisingizia, wamenisingizia, hana kitu hicho. Amefika gerezani, yaani kwa kitu kimoja, Mungu yuko pamoja naye. Kama kuna mambo ya kuteteana, ni Mungu atatetea. Mambo ya haki yangu kama hakuna mtu ataitambua, kuna siku Mungu ataidhihirisha. Anaishi maisha ya hivyo mpaka ikafika siku Farao naye akaleta watu wake, sio alikosea mambo gani kule, akawaleta akatupa huko. Wakaota ndoto, mmoja anaota kuna kunguru, si kunguru, si nini, mwewe si wanakula kitu, wanakula mikate kichwani kwake. Haleluya. Mwingine anaota anamnywesha Farao. Wewe akaambiwa utarudishwa kazini. Wewe ambaye ni kunguru anakula mikate kichwani, wewe utakatwa kichwa tu wewe. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Akawatafsiria. Kumbe Mungu ile yote kuanzia wale waliomchukia wakamtupa shimoni, wakamtoa wakamtupa bei. Ndio utaratibu wenyewe Mungu anatumia kupeleka mahali unatakiwa ufike. Mwaka 2010 nilikaa hapo, sikumbuki palikuwa panafananaje, kwa sababu madhabahu ilikuwa tofauti na hii. Hata siwezi kukumbuka location vizuri kwa wapi, lakini maeneo haya. Nikalia nikamwambia Mungu, hivi mimi maisha yangu tangu nimeanza uchungaji wa kwanza upya tu. Nimeanza Tanga, nimetolewa. Sijakaa vizuri, sijaji establish hata huduma nayoifanya, nimetolewa. Nimekuja nikapewa kaukumbi kakodi hapo, nimepambana pambana kweli mpaka nikatoka. Nimekwenda tena nimenunua kiwanja Isamilo, nimezuiliwa kujenga kanisa. Nimekimbilia Rumara, ndio hivyo nimetupwa, nimetolewa. Sasa Mungu, mimi mpaka lini? Mimi umeniita niwe naanza upya tu. Hapo nilikuwa hapo mwaka 2010 hapo. Karibu palikuwa hapana kuta kama hizi, palikuwa matubai tubai hapo. Unaweza kuingilia popote. Haleluya. Mungu akaniambia mambo yale yote yaliyotokea hakuwa shetani, nilikuwa mimi. Ndiyo njia nilikuwa natumia kukuleta kwenye hatima niliyokuandalia. Ndicho Mungu alichoniambia mwaka 2010 hapo hapo maeneo haya. Palikuwa ndio madhabahu, hapakuwa pameinuka hivi, palikuwa flat tu kwa sababu ilikuwa ni sakafu tu ya udongo. Haleluya. Mungu akanituma maneno hayo, nitafakari sana. Sasa Mungu, kumbe uko hivyo. Unaweza kwenda kupeleka mtu kwenye target uliyomkusudia kwa njia ya mateso. Mnaelewa kusema? Unajua yalikuwa mateso yale, hayakuwa hapa. Yalikuwa mateso. Yale yalikuwa mateso. Mahali unapohukumiwa kwa kosa ambalo umeshtakiwa na wewe mwenyewe umelisikia kwa mara ya kwanza kwenye mashtaka. Yaani ndani ya kikao kama hivi wanasema Sentozi alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, halafu anastahili kuhukumiwa hivi. Wakati wanasema hivyo na wewe ndio unasikia kwa mara ya kwanza. Na ndio unahukumiwa hivyo na huruhusiwi kujitetea. Haleluya. Haleluya. Unajua sio vyepesi. Sio vyepesi. Yaani unahukumiwa watu wako serious na wameokoka na baada ya hapo watanena kwa lugha. Haleluya. Alafu wanakuhukumu, Alafu anakuambia huwezi kuongea hapa, huna ruhusa kuongea hapa, hukumu inapita. Na wewe yote unahukumu na wewe yasikia hapo. Hujui na umeenda hata hujajua. Mpaka unafika hapo ulikuwa huyajui. Unafika hapo anasema na unapewa na hukumu. Haleluya. Usidhani ni rahisi. Ni jambo gumu mno. Kwa Mungu alipoongea akasema ile ndio njia Mungu anatumia kukupandisha. Mungu wangu. Mungu kwa kweli una akili na mziki. Haleluya. Akili zako ni kubwa, unanizidi akili. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa kijana yule Yusufu, wanakuja watu kutoka kwa Farao, kumbe ndio barabara kutoka kule nyumbani waliomchukia, wakamuuza, wakapeleka hivi, kaenda hivi, wakamsingizia mpaka gerezani. Kumbe ndio barabara ya kwenda kuwa mtawala wa Misri. Fikiria hapo katikati angefanya vurugu. Angeishia nyumbani hayuko na ikulu hayuko. Bwana pamoja. Kuna mavurugu tunafanyaga Mungu akiwa anataka tuongoze, halafu tunafanya mavurugu, halafu tunashtukia tulikotoka hatupo, maana tumeshatoka, halafu tunakokwenda hatufiki. Ndio iliyopata wana wa Israeli. Walitoka salama kama wanaweza kuongozwa na Mungu. Mungu akawaambia, jamani, hii njia ya karibu hatutapita, na wapitisha hii hapa ndefu. Sawa sawa mzee, wakaenda. Lakini kabla hata muda haujapita wamebadilika ni watu wengine, kuongozeka ni vigumu. Kilichotokea ni nini? Misri hawezi kurudi, Kanaani hawezi kufika, wakaishia mahali fulani katikati, sio Misri wala sio Kanaani. Na kinatupata wengi hicho. Tunafika mahali tunaishia mahali sio Misri wala sio Kanaani, kwa sababu hatukufanikiwa Mungu kujua namna Mungu anavyoongoza watu, na tukajikana Mungu atuongoze. Haleluya. Hatujawa tayari kujisamiti tuongozwe na mtu na kujua Mungu anaongozaje watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Israeli wengi walianza hivi nilivyosoma. Walianza, Mungu anasema siwaongozi njia hii ya karibu inayopita kwenye nchi ya Wafilisti, japo kuwa ni ya karibu, na sababu akawapa, akasema hivi, wasije wakakaidi watu hawa hapo watakapokutana vita na kurudi Misri. Mungu alijua ni ya karibu, lakini vita gani? Haleluya. Ni vita ambavyo unapigana mwenyewe na Mungu akupigania. Hii ndefu haina vita, ila ni ndefu. Jina la Yesu libarikiwe. Haina vita, ila inahitaji imani. Vile vitu tunavisoma kule mbele, walipigana Waamaleki, wakapigana sijui na wa Moabi na nini, vile vilikuja kwa sababu walijiongezea miaka 40. Mungu hakuwa na mpango wa kuwapeleka miaka 40. Walikuwa wanapita bahari, wanaenda kufika Kadesh Barnea, watu wanaenda kupeleza nchi kwa sababu kwa hapo hapo jirani, wakishapeleza kuleta ripoti nzuri, wanapandishia hapo, wanaingia Kanaani. Isingechukua miaka 40 na kusingekuwa na vita yoyote. Zile vita ambazo tunazosoma walikutana nazo wakati hawajaingia Kanaani, zilikuja kwenye kile kipindi cha miaka 40 baada ya wao wenyewe kujirefushia muda kwa sababu ya kutoweza kuongozwa na Mungu. Ndio tuongee. Wasingejirefushia muda kwa sababu ya kutoweza kuongozwa na Mungu. Ile njia ilikuwa ndefu lakini haina vita. Walikuwa wanaingia Walikuwa wanaingia Kanaani kwa imani. Anakumbuka bahari lazima itumie imani. Tunakwenda pamoja. Kuamini mtashinda Wanefili na mmewaona na majitu yao na mamisuli yao na urefu wao na masilaha yao, ilihitaji imani. Haikuwa na vita. Ile walikuwa nakwenda kuingia, Mungu anapiga Wanefili analaza chini, wao wanamiliki. Ilikuwa ni rahisi mno. Vita vyote walizizalisha wenyewe kwa sababu ya kutokuongozwa. Kuna watu wanaelewa ninachohubiri hapa? Haleluya. Waliposhindwa kuweza kuongozwa ndipo vita zilipoanzia. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini njia ya karibu ya ofisi, vita ilikuwa ni ya kugusa, sio ya kutafuta. Na Mungu akajua hao watarudi Misri wakishakutana na vita. Bora niwapitishe njia ya imani, ila sio njia ya vita. Na wengi wanachagua, baada ya kuchagua njia ya imani, wanachagua njia ya karibu lakini yenye vita. Kumbe chaguo la Mungu walitakiwa wapitie njia ya mbali ya bahari lakini ya imani. Njia ya imani ina kitu kingine, na njia ya karibu isiyo ya imani ina vita vyake. Kuna watu wameelewa nilichosema? Njia ya karibu isiyo ya imani ina vita vyake na ni vigumu kuvihimili. Njia ya bahari ni ya imani na haina vita, na hata vikitokea Mungu atavipigana. Wale Wanefili Mungu angepigana nao tu, wala haikuwa tatizo kwa Mungu. Haleluya. Wale wana wa Anaki Mungu alikuwa anawafanya mboga tu, wala haikuwa tatizo, ila ilihitaji imani. Ndio maana nimesema sana jambo la imani. Na mwaka huu Mungu atusaidie kuamini, kuna kitu kizuri kinakuja, lakini Mungu atusaidie kwenye eneo hili la imani. Ila njia moja ilikuwa ya imani, njia nyingine ya mkato bila imani. Narudia kusema, moja ilikuwa njia ndefu ya imani, ya pili ilikuwa njia fupi ya mkato isiyo ya imani. Na Mungu akataka wapite njia ya imani, wafanikiwe, warithi nchi ya ahadi kwa njia ya imani. Maana ndivyo alivyomwambia Ibrahimu, watarithi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wangu? Tuko pamoja vizuri? Haleluya. Kwa Biblia inasema Mungu akawaongoza, akapitisha njia hiyo, wasije wakagairi watu hao hapo watakapokutana na vita, wasije wakarudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara, kando ya bahari ya Shamu. Akafanyaje? Sema akawazungusha. Hey. Mwambie jirani yako, mtihani unaweza. Kumbe Mungu anazungushaga watu. Haleluya. Sema Mungu akawazungusha. Mungu akawapitisha kwenye kamzunguko. Nasema lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4 ndio tutasoma na tutaanza tuingie kwenye maombi. Haleluya. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi wapige kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema, sema Farao atasema. Ukiwa kwenye njia za Mungu, Farao haujuagi kama Mungu ndiye amekupitisha hapo, huko hapo kwa mpango wa Mungu. Anafikiria atainuka tu akuonee, lakini atapata cha moto. Sema haleluya, haleluya. Hapo ndio patamu, hapo ndipo kuongozwa na Mungu kunapokuwa kutamu. Wakati Mungu anakuzungusha, kuna watu wanafikiri umechelewa.
Haleluya. Kumbe anataka kukuondolea maadui usije ukawasikia kabisa. Mateso yasirudi mara ya pili. Haleluya. Lakini ya mkato utajirudisha wewe mwenyewe kwa Farao. Si ndio Biblia imeandika? Wakikutana vita watarudi Misri. Yaani hawatahitaji mtu awarudishe kwa Farao. Wala Farao hatahitaji kuja kuwakamata. Wanajileta wenyewe tena. Wanajirudisha kwenye mateso wenyewe tena mara ya pili. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaongea alikuwa anasema wasije wakapita njia ya karibu ya Wafilisti wakakutana na vita wakajirudisha kwenye mateso mara ya pili. Mungu amesema mateso hatainuka mara ya pili. Labda uamue kujirudisha kwenye mateso wewe mwenyewe mara ya pili. Na Mungu alikataa hilo, wasije wakajirudisha kwenye mateso Misri mara ya pili. Kwa hiyo alichofanya, akawazungusha, akawapeleka njia ya bahari. Lengo lake Mungu akomeshe mateso, maana kwa njia hiyo Farao atajiambia wametatanika, wamekosa pa kupita, wameshindwa kuendelea. Kwa atataka kutake advantage, atataka tumie nafasi ya kuona kama wamekwama, aitumie kwa manufaa yake. Na Mungu ameshampigia hesabu, akija anamnasia hapo, na mateso hayainuki mara ya pili. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Farao akasema katika habari za wana Israeli, wamepatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke, nami nitaufanya moyo mgumu wa Farao, nitaufanya mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Watajua mimi ndimi Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anataka kukomeshea Farao, lakini kubali njia ya Mungu. Kuna watu wameelewa nilichohubiri hapa? Mungu anataka amkomeshe Farao, usimwone tena. Mijeledi ya manyapara wa Farao isipigwe juu ya mgongo wako tena. Mungu anataka aikomeshe kabisa. Wewe shughuli yako si nzito, ni kukubaliana na njia ya Mungu, ni kukubali kutembea katika njia Mungu anayokuongoza. Basi huna kazi ya pili. Haleluya. Ni kukubali kutembea kwenye njia ambayo Mungu anakuongoza. Na hapo ndipo tunapokwama. Njia ya Mungu wengi huwa tunaikataa kabisa, na mimi sinaweza kumlaumu, inahitaji neema. Na ndio maana tuko hapa kwenye maombi, tunaomba neema. Kufanikiwa kutembea kwenye njia za Mungu si akili ya mtu, si ujanja wa mtu, si kwamba mtu anaweza, si kwamba mtu anamjua Mungu zaidi. Tunahitaji neema. Mimi nawaambia kile kipindi kuna neema ilinishika. Wakati mwingine hata nikijirudisha nyuma najiambiaga mwenyewe, ingekuwa siku hizi nadhani kuna vikao vingine ningekosa adabu. Nilikuwa nanyamaza mpaka najiambia. Yaani mpaka siku hizi hivi mambo kama yale hivi kweli nilikuwa nanyamaza kabisa. Umesafiri kilomita nyingi na nauli umelipa, alafu anakuambia utakaa hapa, tutakusema na tutakufanyia maamuzi na huna ruhusa kuongea. Unanyamaza kabisa kimya. Halafu amemaliza maamuzi yamepita, napanda gari tena narudi. Ingekuwa siku hizi nisingekubali. Haleluya. Nadhani kulikuwa na neema fulani inanisaidia. Kuna siku nilazwa nje. Kwanza nimefika asubuhi na wenzangu tulikuwa watano, tumetegewa mtego, wamechangishana hela ya chakula, kila mtu amekuja nao, sisi hakutuambia tuna hela ya chakula. Kwa ukaendeshwa mkutano wa mafundisho kwanza, wanatuandaa kwanza, yaanza mafundisho semina usiku nzima, chakula cha mchana kikaliwa, tukaambiwa hamjalipa, hamli, tukashinda njaa.
Na ni mbali na mjini, huwezi hata kwenda mjini kula chips mahali. Kigurunyembe Sekondari TTC. Wale mnajua Morogoro miaka sijui mji sasa hivi kama imepanuka kiasi gani. Hakuna vibanda jirani pale. Kigurunyembe TTC. Ikafika jioni, ikaliwa cha jioni, tukaambiwa hamjalipa. Aisee, baadaye watanena kwa lugha lakini. Jamani, kama kabisa mioyo imekufa ganzi, kuona hawa wapendwa watano jamani, tuwahurumia angalau tuwaonjeshe. Mchana hatujala. Tumetoka kwenye basi usiku, tumeenda pale, mchana hatukula, jioni hatukula. Baada ya hapo kikao kikaanza sasa cha mambo yenyewe, tukaambiwa kaeni pale nje. Kikaanza. Kiliendelea mpaka saa 10, sisi tumekaa nje. Hatujala asubuhi, hatujala jioni, na usiku tumelala nje. Na baridi ya Kigurunyembe wachana nayo. Sijui kweli miaka hii ningekubali kweli. Kanema fulani kalinishikilia tu nikawa mpole kweli. Bwana Yesu sasa. Tunaingia ndani, hakuna kuongea, maamuzi yameshafanywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maamuzi tayari yameshafanywa, mwenyekiti ameshaondoka. Mwenyekiti alitupita, mwenyekiti wa kikao alitupita nje, anaenda akawacha gari akaenda. Kumbe maamuzi kwa ndani yameshaisha. Sisi tunaitwa kusikiliza maamuzi. Haleluya. Hakuna mtu anaweza kutembea katika njia ya Mungu, neema ya Mungu isipomsaidia. Haleluya. Na ndio maana ya maombi haya. Tunaomba asiwepo atakayeshindwa kuziona njia za Bwana kwa jina la Yesu. Asiwepo atakayemisi kusudi la Mungu kwenye maisha yake mwaka kesho katika jina la Yesu. Kwa sababu njia za Mungu tutaziona na neema itatusaidia kuzitembea katika jina la Yesu. Haleluya. Neema ni kitu cha ajabu sana. Mwaka 2013 hapa kuna watu walikuja wakavamia hapa. Na mimi sina taarifa anaingiwa nini. Najua tu uvamizi umetokea. Ilikuwa Jumatatu hivi. Ikafika Ijumaa sasa. Kila mtu ana hofu kanisani, kila mtu anaogopa, hasa masaa ya usiku. Sasa ndio kesho nakufa. Nikasema lakini mimi ndio mchungaji. Yaani nisiposimama tu nikaenda kwenye mkesha, nikaamsha watu mikesha iendelee, inaweza kafa kweli, maana kila mtu anaogopa kanisani kipindi hicho usiku baada ya tukio. Haleluya. Kanisa lenyewe milango ni kila mahali, unaingilia popote. Maturubai unaweza kuingilia popote. Yaani si hili wala ile, kwamba kumbe hata ile jambo lilikuwa linanilenga. Nikaja kuongoza mkesha wakati kila mtu amejaa hofu, ili kusudi niliimarishe kanisa kwenye kipindi cha taabu. Kesho ile wiki ile tukio mimi ndio nilikuja kuongoza. Sijui hili wala lile. Haleluya. Wiki iliyofuatia nikagundua kuna gari inanifukuzia inanifuata. Walinikosa kosa hapo mahali fulani hapo jirani, tulikuwa na mke wangu na Gift. Gift ulikuwa Gift yuko tulikuwa na Gift siku hiyo, naikumbuka hiyo siku. Walitukosa kosa na mkanda. Wiki tu ya mbele yake. Lakini siku nimekesha usiku kucha, niko hapa, milango ni kila upande ni milango, halafu niko salama. Sema neema. Haleluya. Neema. Wale wale walionifuata mabarabarani walikuwa wanaweza kunifuata hapa ule usiku. Mimi si naongoza kanisa, maana najua kila mtu ana hofu, lazima nirudishe kanisa kwenye njia. Nikaja kusimama. Kumbe mimi ndio niko hatarini na sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema neema. Tunaomba neema ya kutembea pamoja na Bwana, kutembea kwenye njia za Mungu, tuweze kupata Mungu aliyotuandalia, tufike kwenye lengo la Alionalo kwa ajili yetu mwaka huu na ujao katika jina la Yesu. Na asiwepo atakayekosa, Gilgal isikose na kanisa hili sikose katika jina la Yesu. Mdogo hata mkubwa asikose katika jina la Yesu. Naomba tusimame, naomba tusimame. Nadhani umenielewa jinsi ambavyo inahitajika Injilisti Kaji. Naomba leo uje uongoze maombi. Rimo shakaya saka. Rimo shatokoria masaka. Umeelewa nilichohubiri? Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Naombe neema mwaka huu usikose. Wengine wakishuhudia usio miongoni watakaokosa kushuhudia, kwa sababu neema ya kukusaidia kwenda mpaka kwenye target ya kimungu itakuwa juu yako katika jina la Yesu.